Akizungumza na wakazi wa halmashauri ya Itigi wilayani Manyoni mkoani Singida, Dkt. John Pombe Magufuli ameonyesha kukerwa kidogo na sera za majimbo, lakini kuweka rehani baadhi ya rasilimali asili za nchi kwa kile kinachodaiwa kwamba ni mtaji katika kuongoza nchi.
Unapomsikia mtu anasimama hadharani bila hata kumwogopa Mungu kwamba Tanzania yeye akipata madaraka anaigawanya gawanya vipande viwe majimbo kule, ndugu zangu, ninawaomba hawa muwafundishe kwa kuwanyima kula. Wanakotupeleka si huko. Madini yetu watayaweka dhamana. Maana yake madini haya atatafutwa mtu wa kutoka nje, anakabidhiwa madini yote, anaanza kuchimba, hati ni dhamana ya wao kuendesha nchi.
Baadhi ya wakazi wa halmashauri ya Itigi nao waliyazungumza walioyaona kuhusiana na uchaguzi mkuu, lakini na maoni yao kuhusiana na mgombea wa CCM Dkt. John Pombe Magufuli.
Laiti ningekuwa mimi ndio mmiliki wa dunia, ilikuwa Magufuli ni wa kudumu mpaka Mungu amwite.
Mzee, maneno mazito haya, kwani
Mazito kwa sababu anavyovifanya vinaonekana. We mpinzani unasema kwamba chama hakijafanya kitu, lakini unapita kwenye barabara hiyo hiyo bado unasema hajafanya kitu, lakini kwenye mwendo kasi huo unapita bado unasema hajafanya kitu, unakwenda kutibiwa. Kweli wewe una akili?
Mambo aliyofanya ni makubwa na yanaonekana kwa kila moja, sio kwamba ya kuambiwa mahali fulani imetokea hiki imetokea. Huyo unaona mwenyewe yanatokea hivi, lami zimeenea nchi nzima, hospitali ziko kibao, unaona eh? Matibabu tunapata kama tulivyokuwa wazee tunapewa bure siku hizi, unaona eh? Kwa hiyo mambo mengi ameyafanya, yaani hata kuhesabu huwezi ukayamaliza. Kwa hiyo tunaomba Mungu, sisi kama sisi wa Tanzania tupe afya njema, tarehe 28 tumpitishe.
Kutoka hapa katika halmashauri ya mji wa Itigi wilayani Manyoni mkoani Singida, ni mimi Doto Kadosh, EATV saa 1.